Tunayapa maadhimisho ya uhamasisho wa maradhi ya ukimwi kipaumbele, ambapo Kenya imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya uhamasisho dhidi ya maradhi ya ukimwi. Nchini Kenya, kauli mbiu ikiwa ni kuhusu kuzuia maambukizi hasa miongoni mwa vijana, na takwimu zikionyesha kwamba asilimia 97 ya vijana huambukizwa virusi vya HIV kila siku, miongoni mwao wakiwa wasichana wadogo. Washikadau hii leo walikongamana katika chuo kikuu cha Nairobi kwa maadhimisho hayo, huku maadhimisho pia yakifanyika jijini Kisumu.
Who went ahead of us.
That you have committed and continue to push towards our ambitious targets as outlined in our 8th strategic framework, reducing new infections by 75%, AIDS-related deaths by 25%, and stigma and discrimination.
Na mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha maambukizi ya virusi vya HIV, tunarejelea tena makala ambayo iliandaliwa siku za nyuma na mwanahabari wetu Cecilia Wakesho, makala ambayo yanafahamika kama Kitoweo cha Mauti.
Album ni.
Alba.
Hello?
Mwendo ni wa adhuhuri hivi kijijini Kagoro kilichoko katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Agatha Onditi mwenye umri wa miaka 82 anapunga hewa. Maisha yamekuwa ni hohehahe tangu maambukizi ya virusi vya ukimwi kuwachukua watoto wake watano akiwemo mkaza mwana.
Si hii mtoto nakufa na bibi yake ilikuwa iko Mageta kwa samaki. Kwa samaki. Sasa kama narudi hapa ugonjwa haya nakufa na bibi yake. Sasa watoto unawacha tano. Hapa hapa hapa.
Kaburi moja baada ya lingine. Marehemu Charles Otieno na mkewe Rispa Awino hawamo tena. Waliacha mayatima watano. Cynthia Akoth ni mmoja wao.
Itumbe bugo. Be yudo ka pi thoth.
George Onyango mwenye umri wa miaka 52 alishuhudia iliyowakumba ndugu zake, hali iliyomshawishi kujitolea kuwa mhudumu wa afya kijijini hapa.
Hao wavulana wawili walikuwa ni wavuvi. Walikuwa wanaenda kuvua samaki kule Usenge, na huko ndio aliambukizwa na ugonjwa wa ukimwi, na hawakujua ni nini inawafaa. Walienda hata mpaka kwa waganga. Baadaye ikakuja ikajulikana ya kwamba wako na ukimwi. Alafu alielezwa meze dawa, hakumeza dawa, akafa. Bibi yake pia alielezewa ya kwamba wewe sasa unatakana uende kwa hospitali upewe matibabu ili uwekwe kwa dawa. Akakataa. Akamaliza mwaka mmoja akakufa. Pia hao wasichana wetu wenye walioleka sehemu zingine ni ugonjwa moja moja tu hii ya ukimwi ndio wafanya nini, iliwafanya wakufe. Sasa hata kwa area yetu hapa hiyo tabu tumekuwa naye mingi. Kuna maboma yenye watoto wamebaki mayatima kwa sababu ya juu ya ugonjwa ya ukimwi.
Umbali wa kurusha jiwe kutoka kwa kina George wenyewe hawamo. Wimbi la ukimwi limefagia mke na mume waliokuwa wakiishi hapa. Kaburi la mama lingali mbichi.
Hizi zilikuwa mtungi zake za maji. Unaona? Hata mvua ingine ilinyesha hapa kidogo. Unaona kama maji ingine inaninia hapa ndani yake. Hata ndani ya hii nyumba ukifungua Ona hata.
Ni wiki iliyopita tu ambapo wakazi wa kijiji cha Kokoth kinachopakana na kijiji cha kina George walimzika mmoja wa waathiriwa virusi vya ukimwi. Tunaamua kufululiza hadi huko, umbali wa kilomita 1.5 hivi tunawasili. Ninakosimama ni kando mwa kaburi la mwathiriwa ambaye alizikwa takriban wiki moja iliyopita. Pengine upweke ambao umesalia kwenye nyumba hii na hata kijiji cha Koliech ukibaki kueleza jinsi maambukizi ya virusi vya ukimwi umefagia kaunti ya Homa Bay na kuwaacha wakongwe na mayatima kueleza yaliyowakumba. Mtoto huyu ambaye jina lake Tutalibana anatoa dua zake kando ya kaburi la marehemu mamake. Babake mzazi aliaga dunia miaka 4 hivi iliyopita kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Bwana mwingine akachukua usukani wa boma hili, ila alitoweka hivi majuzi kabla ya kifo cha marehemu.
Notuo
Alikuwa mgonjwa. Mhm.
kasto otere osiptal, kasto oduogo, kasto gine, kasto koduogo to otho gi e kor wang'ayo.
Sasa amelazimika kuhamia kwa nyanyake mwenye umri wa miaka 90. Hajiwezi kuweka msumari moto kwenye kidonda, haoni. Kaburi la mwanaye Moses Otieno, naye aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 21 peke yake, linamkodolea macho. Adui ni yule yule, ugonjwa wa ukimwi.
Kaka adak kodgi, koro an Nyasacha ma atang'o ne lweta, atim nang'o? Abiro dak adaka kode, to en koro adak adaka.
Kulingana na ripoti ya kitaifa ya kutathmini maambukizi ya virusi vya HIV iliyotolewa tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu, kaunti ya Homa Bay inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 25.7 ikilinganishwa na asilimia 6 ya maambukizi hayo kote nchini. Kaunti ya Siaya inafuata kwa asilimia 24.8, Kisumu asilimia 19.9, huku kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo zikirekodi idadi ndogo ya asilimia 1.69 na asilimia 1.9 mtawalia. Idadi kubwa ya watu wanaopata maambukizi hayo huwa wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 49. Mwaka uliopita, gavana wa kaunti ya Homa Bay Cyprian Awiti akatangaza ugonjwa wa ukimwi kuwa janga la kaunti. Mhudumu wa afya Dennis Odera wa hospitali iliyoko katikati mwa vijiji hivi anasema wao wanajaribu kadri ya uwezo wao kukabiliana na maambukizi ya kila uchao ya virusi vya ukimwi katika eneo hili.
What affects the place or what may propel the high rates in Homa Bay County, as a clinician who has worked, is the lifestyle and again, the proximity to the lake. You know the type of lifestyle that usually people around the lake.
Tunarejea kijijini Kagoro ambako tunakutana na mama huyu, jina lake Tutalibana. Alikuwa ameolewa nyumba ya pili, anaishi na virusi vya ukimwi. Anatueleza jinsi alirithiwa na mashemeji zake wawili baada ya mumewe pamoja na mke wa kwanza kuaga dunia, mila ambayo hangehepuka.
Sasa nilikuwa na watoto wa shemeji yangu mkubwa, kasema hapana. Nilienda Homa Bay, hakuna ugonjwa ati nini, na nilikuwa mgonjwa kabisa, sikuli chochote, natabika, hakuna kitu nakula. Na mtoto niliwacha na watoto hapa, nikaenda kwa ward nikalazwa. Na hiyo mtoto wa mwezi 5 nikaacha hapa. Sasa nikaenda kwa hospitali, wakasema hii lazima kama hii ugonjwa haionekani, lazima tuende VCT tuangalie ni nini endelee.
Toka kwa hospitali Homa Bay, tukaenda kwa VCT nyingine iko Homa Bay private, nikapimwa. Nikishapimwa nimepata kama niko na ukimwi. Eish, nilistuka. Nilistuka.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni.
Wimbi la ugonjwa huo pia limepita kwa jirani yake. Mama huyu mwenye umri wa miaka 34 anaishi na virusi vya ukimwi na ana watoto 9. Wake ni 6, watatu ni wa dadake ambaye kwa miaka 4 sasa hajulikani aliko. Mtoto huyu aliachwa akiwa na umri wa mwezi mmoja. Hali yake ya afya ingali haijulikani. Anatusimulia yaliyomkumba mumewe alipomwacha na watoto 4 alipogundua mkewe alikuwa na virusi vya ukimwi. Hata hivyo amezaa watoto wengine wawili, hajui baba yao.
Saa zingine watoto wanaongea, mama nini, mama nataka pesa, uko na stress mengi. Unasema tu wacha niwache hii dawa nikufe. Na kifo hakuna, unakonda tu, unasikia tu vibaya. Saa zingine kama unaenda kununua samaki, unapata watu wengi huko. Anasema, madam we ni mzuri. Unaongea na yeye. Unapata kitu kidogo, hata samaki saa zingine, saa zingine ni pesa, naenda kununua gorogoro huko kwa nini, unasiaga unakula. Hiyo ndio maisha sasa.
Leo hii baadhi ya kina mama wa eneo hili wamekusanyika kupata mafunzo kuhusiana na janga la ugonjwa huo. Kijiji chote kimeathirika kwa njia moja au nyingine. Karen Athiambo amekuwa mhudumu wa kujitolea kwa miaka 3 sasa.
Kwa hii jua hakuna chakula vizuri. Sasa mtu anaweza meza dawa na akose chakula ya kukula. Sasa itafanya mtu atafute mpango wa kando ili apate chakula asaidie naye watoto. Saa zingine bwana yake amekufa, saa zingine bwana yake amewacha hapo na watoto. Sasa hawezi vile atasaidiwa hawa watoto ni ngumu.
Kufuatia taarifa kwamba kaunti yao inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, Karen anasema huenda sababu zingine huchangia.
Unajua hii stigma ndio inafanya mtu anaweza chukua dawa Homa Bay akose kumeza hiyo dawa yake vizuri. Anatoka Homa Bay anakuja hapa Gendia tena. Na ndio inaonekana watu wa Homa Bay ni mingi.
Fauka ya hayo, kidole cha lawama kimeelekezwa kwenye shughuli ya uvuvi wa samaki katika kaunti ya Homa Bay. Tunapowasili Kobiero Beach, shughuli za kila aina zinaendelea. Maji ya Ziwa Victoria ndio kitega uchumi kwa wakazi. Hata hivyo, kuna biashara moja ambayo imeshamiri hapa, ile ya ubadilishanaji wa samaki na ngono maarufu kama jaboya.
Once the boat is almost reaching that point, the person has to communicate with the woman. Then after that, he sells the fish to that woman. Then they go and spend elsewhere without the knowledge of the husband of that, without the husband of the woman whom he has taken.
Hii kitu ambayo kinaleta mambo ya Jaboya iwe kwa BMU. Saa ile watu wametoka na samaki baharini, na hii watu wamekuja na pesa na wafanyabiashara ni wengi kabisa. Sasa walikuwa wanajaribu kupata samaki na mambo ya mpango wa kando. Hiyo kitu ambayo imegunduliwa kwa baharini yote, kwa mabeaches yote ya baharini, ni kitu ambayo inaendelea. Hiyo iko. Kuna wengine ambayo hawafanyi na kuna wengine ambayo wanafanya.
Niko ufuoni mwa Kobiero Beach iliyoko Ziwa Victoria, na huenda shughuli ya kumnasa mnyama huyu wa kutengeneza kitoweo kitamu cha samaki ikawa imegeuka kuwa shubiri.
Kwani maambukizi ya juu ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Homa Bay yanaambatanishwa na mnyama huyu.
Mtu bwana yake akisaa kufa, anaona tu area aende kwa baharini, atapata watu huko wengi. Sasa akienda kwa baharini, analeta na anakuja na mtu ingine hapa, naitwa jaboya hii. Na ajui hiyo jaboya amebeba nini. Sasa saa zingine bwana yake alikufa na hii ugonjwa na hakujua. Sasa anaendelea na huyu na ile ingine. Sasa hiyo ugonjwa inaongezeka nyingi sana.
Kenya inapojiunga na mataifa mengine duniani kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa ukimwi, huenda mikakati kabambe ingali inahitajika katika kukabiliana na virusi vya ukimwi.
Basically, women are, they like the receiving end. They don't have the safe negotiating skills in terms of using condom. For instance, you know your man is having extramarital affairs, but when he comes at home, you don't have that bargaining power that I need to protect myself. Let us use condom until we go test ourselves. So it becomes a bit challenging because as women, we are a bit oppressed. But what we are doing as an organization is we are empowering women so that they can come out strongly, they can know their rights, they can have that bargaining power, they can sit at a round table meeting with the decision makers and say, us as women of this society or as women of this county, we want our agenda 1, 2, 3 addressed.
Wakenya milioni 1.6 wanakisiwa kuishi na virusi vya ukimwi. Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya Kitoweo cha Mauti.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Na basi mtazamaji, jukwaa hili naliachia Zilizala Viwanjani na ifikia hapo mwendo wa saa 12 hadi saa 2 mtazamaji utakuwa naye Zubeda Koome kwenye Dira ya Wiki. Mimi ni Mary Kilobi na kutakia mwezi wa Disemba wenye baraka.